Mbona mmetaharuki? Nini kimewafanya mtaharuki? Wanangu, oh my people, how are you? Nimekuja kutoa vyombo. Niletee beseni zile mwanangu, umeamkaje? Marahaba mzima. Niletee vyombo, hebu nipe hilo beseni pia, nenda na haya hapa. Niletee. Uinue huo mlango, unapofungua uinue ili usipige kelele sana hapo chini. Mimi sikutaka kukuamsha anyway, maana niliona jana umechoka. Nimekuta tu wametaharuki hapa, sijui ni nini. Kama wana maji humo acha. Hello, mbona mmetaharuki hivyo wanangu? Ni aje? Kwani imekuaje kuaje? Hello, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana wapenzi wangu. Asanteni sana kwa kuniunga mkono. Naomba usiache kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Broiler wetu ndo hawa. Wameanza wiki ya 4 sasa. Na Mungu ni mwaminifu. Wanaendelea vizuri eh? Si mnawaona? Au nyewe mnawaonaje? Wanaendelea vizuri. Kwa wale ambao broiler wenu mnasema wanapata mafua, hebu andika hii dawa inaitwa Introvert. Ukiona broiler wako amepata mafua alafu anapumua kwa shida, hebu wape kitu kinaitwa Introvert. Yaani huyu nani ananipigia asubuhi asubuhi hivi? Jamani wafugaji, usiku, asubuhi, saa ngapi ni simu tu kusubscribe. Kwa hiyo kuna dawa hiyo inaitwa Introvert, ununue, hebu jaribu kuwapa hao broiler wako. Alafu pia yani hawa manake wanataka wapate chakula asubuhi asubuhi hivi. I will not give them food now. Mpaka saa 3, sawa? Waache ujeuri wao. Wewe ndo unataka uruke mpaka huku nje. What is your problem? Unaona bwana? Kwa hiyo ununue hiyo Introvert, inaweza ikakusaidia. Lakini pia hiyo Trimafarm hiyo inatibu mafua. Ukiwapa vizuri kipimo cha dawa na dawa ikawakolea vizuri, sio kuwa overdose, itakutibia hayo mafua. Lakini pia mazingira wanaoishi au kuku wako yakiwa mazuri na salama, hayo mafua hautayasikia. Hayo mafua hautayasikia kabisa. Kwenye nini? Kwenye banda lako. Tunaelewana jamani? Hautayasikia hayo mafua kwenye banda lako. Hilo nakuhakikishia kabisa. Unaona hawa wangu, unasikia kelele zao. Wewe unasikia wanakoroma hawa, hawakoromi. Na hawatakaa wakorome hawa mpaka wanaisha sokoni. I'm telling you the truth. Hawatakaa wakorome mpaka wanaisha sokoni. So, mjitahidi tu. Yaani mjitahidi kuweka mazingira safi. Sawa jamani? Mjitahidi kuweka mazingira safi. Hawatawasumbua. Wewe sasa unataka uruke uende wapi ndugu yangu? Hawatawasumbua kabisa. Hilo ni mimi ninawahakikishia na siwadanganyi. Tunaelewana jamani? Typhoid. Unaona kuku wako wanatoa kinyesi cha njano. Cha njano kabisa, cha majimaji kile, lakini mpaka cheupe. Typhoid. Hapo ujue mafua yalikuwa makali sana, wewe ukuyagundua, yalikuwa na develop ndani kwa ndani, wewe ukuyagundua. Na kutokana na hilo sasa wamedevelop mpaka kwenye typhoid. Unaweza ukachukua Trimafarm ukachanganya na Ganadex ukawapa hao kuku wako na wakapata afueni kabisa, yani wakapona kabisa, yani sio afueni, wakapona kabisa kabisa kabisa. Hilo ninalowaambia ni mkataba, wala siwadanganyi na sijawahi kuwadanganya na sio kacha yangu kudanganya. Mimi nataka watu wajifunze vitu ambavyo vitawasaidia kwenye maisha na sio kuwaumiza watu. Niko hapa kwa ajili ya kusaidia wewe mfugaji ili at least usikate tamaa na kufuga, lakini upende kufuga na uone faida katika ufugaji. Nikija hapa na kitu ujue nakuja nacho kwa uhakika na ninajiamini na hicho kitu nimekuja nacho. Sawa wapenzi?
Mimi nawapenda sana, muwe na siku njema. Ninawaomba tu msiache kusubscribe, kushare, kucomment, kulike hivyo. Love you so much.